Nipata ile jeshi limeniokoa kweli, maana nilijua mambo yashakuwa mengi. Ngoja nipige vitu vyangu hapa. Mambo mengine yaende. Wine. Kutaka kulipua na moyo tu sasa hizi hapa. Mambo gani? Mama. Mke wangu. Karibu.
Asante.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, habari za kushinda?
Namshukuru Mungu mume wangu ameshinda salama, sijui wewe.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante. Mbona upiga simu pokei?
Simu niliacha. Unajua alipita nani Ustazi Musa hapa? Akanipitia kwenda msikitini hapa, kwa hiyo tulikuwa tumeenda msikitini, kwa hiyo simu nisikubeba kiukweli. Samahani kwa hilo mke wangu.
Yaani mume wangu umenipa wasiwasi kwa kweli. Yaani nakaa nyumbani leo ipo juu. Nasema mume wangu sio kapatwa na nini, anipokelee simu zangu na sio kawaida yake.
Kuwa na amani. Karibu.
Asante mume wangu.
Karibu.
Nimekuja kuchukua daftari.
Umekuja kufuata hela daftari? Na nimekusumbua. Pole lakini kwa kukusumbua mke wangu.
Asante.
Haya hapa eh.
Vipi lakini unaenda kuswali?
Nimeenda, si ndio maana nikwambia nimetoka na 28 hapo. Ndio nimekuja hapa sasa nimefungua bana.
Vipi biashara lakini?
Alhamdulillah.
Haya mume wangu akupikia iftari gani?
Yoyote tu unaipenda wewe basi sawa.
Haya poa.
Haya, karibu eh.
Haya asante.
Baadaye. Haya. Yaani leo mzima nilikuwa naumbuka hapa. Sikaondoka. Afadhali na leo nimekuona Habiba. Nahisi leo labda jambo langu litatimia.
Nenda kwenye point, napotezea muda.
Sasa Habiba, sikiliza sasa. Maana siku ile tuliongea haraka haraka pale tukashindwa kuelewana. Kwa hiyo sana nataka unisikilize ili unielewe. Unajua bana Habiba, wewe unazitesa sana hisia zangu. Yaani kila nikijaribu labda kwamba nijaribu kuacha lakini nashindwa. Kutokana na uzuri wako Mungu jinsi alivyokuumba, muonekano wako. Yaani mimi mtoto wa mwenzio yani nashindwa kujizuia. Kila ninapokuona wewe natamani niwe na wewe kwenye maisha yangu. Mimi nakupenda Habiba. Lakini nashangaa wewe hunielewi kila siku nikikuelekeza.
Umemaliza?
Jaribu basi kunishikilia hata siku moja.
Hivi una akili timamu kweli? Huu si mwezi mtukufu wa Ramadhani? Baada ya kufanya toba unaanza kutongoza tongoza watu vichochoroni. Alafu si umeoa juzi tu wewe.
Lakini
Haya, leo ninakupa jibu lako. Sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Kwanza wewe una mke wako, nenda kwa mke wako. Upo? Alafu tabia kunifatafata, yaani nakuona siku hizi ninavyokuachilia achilia unanifatafata sana. Hivi mtu gani usiojitunzia heshima? Wewe si umeoa wewe, unaanza kufatafata watu. Hivi kwa akili yako unaweza ukanihudumia mimi? Unaweza ukanihudumia mimi kwa nilivyo hapa? Kwa ile banda yako ya mkaa, ukajidanganya labda unaweza ukanitongoza mimi nikakukubalia. Wewe uko na heshima. Alafu sio kila unamuona mtu anatembea tembea hivi ukajua hana mtu labda atakukubali. Kama alikukubali mkeo, ng'ang'ania yule yule, ila sio kwa mimi.
Habiba, Habiba, sikiliza basi Habiba.
Niache.
Habiba mbona kwa hivyo? Jamani. Basi pale anajiona si Sofia Karoa pale. Au ya mikiuno.
Ah, asalamu alaykum.
Oh, salamu kwema sasa.
Ah, kwema tu, vipi hali?
Salama, karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Asante sana.
Kwema.
Kwema, naona uko bize bize mwenyewe unafua.
Tupo tunafua hapa.
Asante, vipi hali ya mama?
Mambo tunashukuru Mungu, mama anaendelea vizuri. Sema hata hivyo ametoka, ameenda kumwona mgonjwa mwingine.
Mgonjwa? Nani tena?
Ni dada yake yupo Msanga, ametoka paka kaenda Msanga kuuguza dada yake.
Ah, kwanza kushukuru Mungu kama yeye kapata afueni hadi kupata nguvu kwa mgonjwa mwenzake pia ni jambo la heri sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme alhamdulillah. Pia ukipata muda kuongea naye basi msalimie, mpe pole.
Haya, hamna shida, tunashukuru.
Ah, sawa.
Haya, asante.
Haya.
Oh, Ostaz, samahani Ostaz.
Naam. Ya samani.
Ostaz. Nimesikia pale nyumbani kwako umefungua madrasa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije kujisomea. Nataka kujua process zake zinaendaje.
Jambo la heri sana kusikia maneno kama hayo. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, itafuteni elimu japokuwa ipo katika nchi ya China. Alivyosema China hakumaanisha nchi za wenzetu shushisha, hapana, ila japokuwa ipo katika nchi ya mbali. Ni sahihi kweli nimefungua madrasa, lakini haipo kwangu. Ipo hapo barabarani hapo, nimepata kibanda ndio nimejishikiza na nimefungua darasa langu. Alafu kuhusu malipo, ondoa shaka, ni bure kabisa yani.
Kumbe. Haya, nashukuru.
Ah, sawa, karibu.
Haya, asante, tutakuja.
Ah, sawa.
Asante sana.
Haya, salimia mama.
Haya. Hey.
Ndio hivyo shoga yangu.
Na
Selego. Selego! Unaenda wapi sasa hivi?
Ngapo kabjui.
Haya. Janga la mtaa.
shoga yangu, huyu kijana vipi?
Huyu kijana unavyomuona hivi alikuwa mzima wapi? Mambo tu ya dunia amemkuta. Ndio unavyomuona na hali yake. Ila alikuwa mzima, ndio maana kila chocho unayoenda unamkuta.
Unajua ninavyopita kote nakutana naye kijana, mvua yake, jua lake, mpaka namuonea huruma. Yaani
Kumuona mtaani kawaida, kila mtaa utamkuta, kila mtaa utamkuta. Shangae.
maskini. Haya, huyo Abduli ndo chizi mwenzie.
Hata sio chizi, mtu mzima na akili zake na biashara yake. Unamkumbuka mkaka anauza mkaa pale kwa Mama Fatuma?
Yule anavaa kibarakashia kafupi kafupi, yani chembamba.
Sio dakta mwembamba mwembamba mweupe mweupe mfupi mfupi. Ndo anaenda kule.
Unajua yule kijana ananipa mashaka sana.
Mashaka gani?
Siku moja nipo zangu pale nyumbani. Nimekaa na fanya zangu usafi. Kuna wale wadogo zangu nikawekea chakula jungu la chakula wale. Cha ajabu watoto wametoka nje, wameondoka pale barazani wanakula. Nikasema ngoja niwacheki, na watafuta mle ndani, natoka nje kwenye barazani pale ndio nakutana na wewe Abduli. Huyo mtu kakaa, yani unajua kwamba watoto wanakula, ye kichwa chake kipo ndani ya ile sufuria.
We usiniambie.
Kakaa kwenye jungu naye pale alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kula, alikuwa anataka kuwatoa wale watoto.
Au kwa nataka kula.
Sasa 9:10 siku nimeenda dukani. Unajua mimi mtaa sio mwenyeji sana eh? Sasa kuna duka lipo kule kwa nyuma kule.
Kwa muha.
Yes, ndio hapo kwa mwa. Sasa nimemkuta yule kijana kanua mkate, kanua na juisi. Unajua juisi inavuja jasho ya baridi, afu ni mchana. Nikamsalimia tu salamu aleikum. Yeye mzangu akaniangalia tu kwa dharau. Unajua kama ile kama mtu mwenye bifu yani.
Kama mtu umemshtukiza au?
Ehe. Asa mimi sijui kaka kama ananichukia au vipi, sielewi mwenzako.
Shoga yangu hapo ndo unanikumbusha. Kuna jambo nalipata. Ninavyonisomea matukio yako madogo. Shoga yangu umuone vile vile na kibakasha chake. Mimi kila nikikutana na sasa nikienda kwenye kununua mkaa kwake au njiani. Mwisho jana ananitongoza. Na kaoa, ameoa na ndoa hata mwezi hujafika.
Hem, subiri kwanza. Hebu unavyosema kwamba anakutongoza ni mwezi huu wa Ramadhani.
Mwezi hata hujaisha. Mimi nimdanganye kisa nini? Aka. Shoga yangu nakwambia kweli ananitongoza. Kila nikimicha, kila nikimicha bado.
Hiyo funga yake mbona kama ana mashaka yule kaka.
Maki na matukio unayoniambia wewe yananipa wasiwasi.
Haya, shoga yangu mimi nimekuja tu hapa mara moja kukusalimia. Unajua hata nimechoka kukaa nyumbani pale peke yangu. Kwa mimi nataka niende zangu madrasa saa hizi.
Haya, karibu, mimi nipo. Wewe unatembea tembea na mimi nije kukuonyesha mitaa.
Haya.
Maana kuna vijana waovyo mtaani kama unavyoyaona, vumilie tu.
Haya shoga yangu. Haya mwana, baadaye.
Haya, karibu tena. Abdul huyu naye kafunga. Sio atakuwa ameenda wapi? Hapa ndo nabii mpaka niende kule na kulivyokuwa mbali. Hebu niende.
Naomba, nataka ubaba.
Wewe jeshi na wewe bwana. Tulia kwanza.
Nataka unipa.
Wewe jeshi naona unazingua.
Naomba.
Acha makelele basi.
Naomba ubaba mimi.
Watu watajua tunafanya nini humu jeshi, tulia kwanza.
Naomba sitaki.
Wa jeshi. Ngoja kwanza, ngoja Ngoja basi, nakubali, mbona nakubadilishia.
Naomba na mimi. Nataka ubaba. Naomba.
We Abduli.